Taib, hali itakuwaje ikiwa maamuma amesimama upande wa kushoto wa imamu mwanzo wa swala mpaka mwisho wake? Yawaje hali? Swala yake yasihi au haisihi? Imesemwa kwamba swala yake haisihi, la yasihu. Muda gani itakuwa haisihi akiwa amesimama kushoto? Ikiwa upande wa kulia wa imamu kutupu, ikiwa upande wa kulia wa imamu upande huo mtupu, hakuna mtu alisimama hapo kuswali. Kama atakuwa ameswali upande wake huo wa kushoto huo rakaa moja, kuanzia rakaa moja akaswali moja ikakamilika, na zaidi ya moja, mbili, tatu, nne, ngapi, swala yake haisihi, ilhali upande wa kulia wa imamu uko mtupu. Kwa nini swala yake ni batila? Li'annahu khalafa mawqifahu, kwa sababu amekwenda kinyume na sehemu yake anayotakikana asimame. Haya yamesemwa na baadhi ya ahlul ilm. Na kilichoshuhurika katika madhehebu ya Alimamu Ahmad ni kufisidika kwa swala ya maamuma aliyesimama upande wa kushoto wa imamu, kipindi ambacho upande wake imamu huyo wa kulia hauna mtu. Kwa Imam Ahmad na kilichoshuhurika kwenye madhehebu yake, wanaibatilisha hiyo swala ya aliyeswali upande wa kushoto wa imamu kwa kuwa ameacha sehemu yake aliyotakikana asimame. Lakini maimamu watatu, jumhurul ulama, wakiwemo maimamu watatu, Imam Malik ibn Anas, al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris, na al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit rahmatullahi alayhim, wao wameonelea swala yake itasihi hata kama kaswali kushoto, hata kama upande wa kulia wa imamu hauna mtu, swala yake itasihi. Hoja yenu ni nini nyinyi? Mbona mnamkiuka Imam Ahmad? Hoja yao ya kuisahihisha swala yake hata kama akaswali kushoto ilhali kuliani mwa imamu kutupu, wanasema kwa sababu النبي صلى الله عليه وسلم لم يبطل صلاة ابن عباس حينما وقف عن يساره, kwa sababu tumeona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuibatilisha swala ya Abdullah ibn Abbas pale aliposimama upande wake wa kushoto. Wa inma sarafahu lilmawqif alafdal, alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumtoa kule na kumweka kwenye kisimamo chake kilichokuwa bora zaidi, yeye asimame upande wa kulia. Hii ni hoja yao waliotumia, sababu kuna kitambo pale cha swala amekiswali akiwa yuko upande wa kushoto na haikubatilishwa swala yake. Kwa hiyo jumla ya kauli ni kwamba amemtoa nafasi ile kumleta kwenye nafasi bora zaidi kwake yeye. Na ndio maana akasema al-Imam Ibn Hubaira rahimahullah, ajma'u, wamekubaliana ala anna al-musalli, juu ya kwamba mwenye kuswali, idha waqafa an yasari al-imami, atakaposimama upande wa kushoto wa imamu, walaysa an yaminihi ahadun, ilhali upande wake wa kulia imamu hakuna yoyote, hayupo yeyote, anna salatahu sahihatun, ya kwamba swala yake ni sahihi, illa Ahmada, illa Imam Ahmad, yeye ameona kwamba swala ni batili. Lakini pia kuna riwaya nyingine ya Imam Ahmad kwenye masala haya, maana Imam Ahmad ana riwaya mbili, riwaya anakataa, riwaya amekubali.
Swali hapo hapo, itakuwaje hali lau waqafa qudama, ikiwa maamuma amesimama mbele ya imamu? Tumeona akisimama kushoto, kauli yenye nguvu ni ipi? Swala yake sahiha au sio sahiha? Sahiha, ila kaacha lililokuwa bora zaidi, taraka al-afdal. Sababu haiwezekani mtu anajua kwamba nafasi yake ni kulia akakaa kushoto, si ndio hivyo? Akawa amedhamiria kwa maksudi. Vipi akiwa amesimama maamuma mbele ya imamu? Wametofautiana ahlul ilm. Qila lam tasih salatu, imesemwa kwamba swala yake haisihi. Kwa nini? Wanasema lianna taakhirahu sallallahu alayhi wasallama lilma'mumina khalfahu, kwa sababu tendo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuwaeka nyuma maamuma yadullu ala wujubi taqaddumi al-imami, hilo tendo tu ni dalili juu ya uwajibu wa imamu atangulie mbele. Kuwaweka nyuma maamuma Bwana Mtume Muhammad sallam, hilo tendo lajulisha wazi kwamba ni dalili hiyo juu ya uwajibu wa imamu kutangulia mbele. Hivyo ikitokea maamuma akawa yuko mbele, swala yake haisihi. Wengine katika ahlul ilmi wakatoa maelezo, wakasema idha lam yajid makanan yusalli fihi khalfa al-imami, kama huyu maamuma alionekana kapita mbele ya imamu anaswali, kama iko mbele alafu imamu ndo anayemuongoza, yuko nyuma yake anayemuongoza. Ikiwa maamuma huyu hakupata nafasi nyuma ya imamu, lam yajid makanan yusalli fihi khalfa al-imami, ikiwa amekosa nafasi ya kusimama kuswali nyuma ya imam, au biizaihi, au pia akakosa nafasi ya kusimama usawa wa imamu, labda upande wa kulia hapa kwa imamu kuna watu wameshaingia pale pamejaa, kushoto kwa imamu huko nako kwa dharura nako kumejaa, hana nafasi nyingine, nyuma huko kina mama wamejaa, hana. Mbele kidogo pale baina ya imamu labda na mimbari au na kibla pana kijinafasi sasa akajichomeka pale. Wanazungumza ahlul ilm, amekosa nafasi ya kuswali nyuma ya imam ambayo ndiyo kawaida ya maamuma, pia akakosa nafasi usawa wa imamu, akaswali mbele yake kwa udharura huu, sahat salatu, itaswihi sala yake kwa sharti hizi tulizozitaja. Nyuma kuna nafasi, kuliani mwa kushoto hakuna, kuliani mwa imam na kushoto mwake hakuna nafasi, hana sehemu atajiweka, akaona jisogeze mbele, akawa anaswali. Sahat salatu, sala yake itasihi. Kwa nini? Kwa nini mmeisihisha swala yake? Kwa nini mmeisahihisha swala yake? Wanasema li'annahu la wajiba ma'al ajzi, yani wajibu swali nyuma imam, lakini sasa hakuna wajibu kunapotokea hali ya kushindwa. La wajiba ma'al ajzi, hakuna wajib wakati wa kushindwa. Ikitokea kwamba umeshindwa sasa ule wajibu unaanguka. Kuswali ukiwa umesimama ni nguzo katika nguzo za swala, huwezi tumwambia mtu lazima hivyo hivyo, jitahidi hivyo hivyo. Jamani, siwezi kusimama, miguu mibovu, hivyo hivyo, jikaze. Najikazaje hapa jamani, siwezi, hivyo hivyo.
Hakuna njia nyingine, hakuna udhuru. Jamani, na vidonda vya tumbo mimi vikali, siwezi kufunga. Hivyo hivyo, bora ufe kwenye kheri. Jamani, vidonda vyangu vya tumbo vikali, nikifika saa 6 nitatapika mpaka damu mimi. Hivyo hivyo, jitahidi, kwani ukifa kwenye kheri wewe utaki? La wajiba ma'al ajz, hakuna wajib pale inapotokea hali ya kushindwa, unaanguka ule wajibu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anaonelea kwamba Waislamu na amiri wa Waislamu, amiri almu'minin, khalifat almuslimin, waingie kwenye jihadi, mapambano na makafiri kwa mwaka mara moja, mara mbili, kwa mwaka mara mbili. Jihadu talabi, sio jihadu difai. Hatuna uwezo huo, mapata dhambi. Ala wajib ma'al ajiz. Ushahidi aya ya Allah ya 16 ya suratu At-Taghabun, fattaqullaha mastata'tum. Aya hii wanasema ni alqaida alkulliya al'amma. Hii aya ni kanuni pia wanaitumia fuqaha, ni aya lakini pia wanaitumia kama vile katika kanuni za kifiqhi. Alkulliya al'amma, kuingia kila sehemu. Kufunga Ramadhani huwezi, fattaqullaha mastata'tum. Mwanamke ana pesa zake, ana mali, faradhi ya hija imemwajibikia, lakini hana wa kwenda naye, hana mahram. Pesa nazo mpaka zamwagika, lakini hana mahram, hana mtoto wake wa kiume wa kuongozana naye safarini, wala hana baba yake kashakufa au hajakufa lakini kikongwe, hana mume. Huyu asisafiri kwenda haji hata kama ana pesa. Kwa nini Mtume akakataza asisafiri mwanamke masafa ya kutembea mchana kutwa, au yaumun wa laila kwenye riwaya, ila awe na mahram wake. Mahram, wengine sema mahrim, lakini sasa ni mahram katika lugha ya Kiarabu, mahram. Sasa kuna baadhi ya taasisi wanakuambia wewe utaongozana na rufqa, yani wale kikosi cha kina mama wenzako ndio watakuwa wenzako wale. Hili limekataliwa na wanazuoni. Hana mahram, atulie. Sana sana kama hana mahram, basi tafute mume amuoe, aongozane naye waende haji. Atakuwa kapata mke na kapata hija huyo mume. Sasa tukimwambia huyu kwamba usiende kwa kuwa huna mahram, amezuiliwa na sharia, hana uwezo wa kupata mahram, hana mahram, fattaqullaha mastata'tum, bas baki. Allah hatakuuliza kwa nini ulikosa mahram, lakini atakuuliza kwa nini ulikwenda bila mahram. Wanasema ahlul ilmi haya. Kwa hiyo nataka kutoa mfano kwamba hii aya inaingia kwenye sehemu tofauti. Hawezi kufunga Ramadhani, anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, ana kisukari huyu, tena chake ni kikali huyu, hatakikani akae na njaa muda mrefu, hawezi kufunga. Tumwambia huwezi kufunga, kula. Na tukiyasema haya tunayasema ile hali tuwazingatia kwamba saumu ya Ramadhani ni nguzo min arkani alislam alkhamsa. Aha, shakula afanyeje sasa? Tumuuliza, kwani maradhi yako haya yatarajiwa kupona au hayatarajiwi kupona?
Haya yanatarajiwa kupona. Kama yanatarajiwa kupona, fa'iddatun min ayamin ukhar, deni hilo la masiku ambayo utakuja kuyalipa katika masiku ya baadaye. Usilishe wewe, hulishi, baki tu hivyo hivyo, subiri umepata afya, swiha, funga. Maradhi yangu hayatarajiwi kupona, hayatarajiwi kupona hayo, lisha. Kwa maradhi yasiyotarajiwa kupona walisha, maradhi yanayotarajiwa kupona hulishi. Haya, anakwambia nitalisha mwenyewe, nataka chakula. Yani tumwambia ale, ameshakula, alafu maradhi yake hayatarajiwi kupona, lisha. Mimi mwenyewe nina njaa, nitamlisha nani? Tutamwambiaje huyu? Fattaqullaha mastata, basi wewe uwezo wako umeishia hapo. Aya hii pia imeingia huko. Kwa hiyo kadhalika imemwingia huyu maamuma, nyuma kumejaa, kuliani mwa imamu hakuna nafasi, kushotoni kadhalika wameshaingia watu, kuna kijinafasi kiko mbele hapa, jamaa ndo inaendelea, nifanyeje sasa? Nafasi ile pale mbele. Wakasema ahlul ilm baadhi yao, aende mbele aswali. Fattaqullaha mastata'tum. Kuswali nyuma ya imamu wake ni jambo la wajibu, lakini hakuna wajibu panapopatikana kushindwa. La wajiba inda al-ajz au ma'a al-ajz. Na kauli hii ndiyo kauli yenye ukuruba na usawa, yani ipo karibu zaidi na usawa. Wameyasema haya wanawazuoni kwenye vitabu vingi, kwenye Al-Mudawwana mjeledi wa kwanza ukurasa 83, na kwenye Majmuu' al-Fatawa ya Ibn Taymiyyah mjeledi wa 23 ukurasa wa 404 mpaka 405, kitabu cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya I'lamu al-Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin mjeledi wa pili ukurasa wa 22, kwenye Ash-Sharh al-Mumti' ya al-Allama al-Uthaymin mjeledi wa 4 ukurasa wa 371 na vinginevyo katika vitabu. Tumeelewana hapa vizuri, lakini kwa sharti imekosekana nafasi. Swali, vipi ikiwa amesimama maamuma peke yake khalfa al-imam, nyuma ya imamu wake? Maamuma mmoja wa kiume amesimama nyuma ya imamu, swala yake vipi? Yaswihi? Qila, imesemwa na baadhi ya ahli ilm, la tasihu salatu, swala yake haiswihi, kwa ushahidi wa ile hadithi ya Jabir aliyopokea al-Imam Muslim rahimahullah kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qama yusalli, alisimama akiwa anasali. Anasema Jabir, faqumtu khalfahu, nikasimama nyuma yake, fa akhadha biudhuni, akalikamata sikio langu, faja'alani an yaminihi, akaniweka upande wake wa kulia. Amepokea Muslim nambari 766. Kwa hiyo wakaibatilisha swala yake hawa baadhi ya ahli ilm. Anayesali maamuma mwanamume peke yake iko nyuma ya imamu, swala yake wakaibatilisha kwa hili. Lakini kadhalika lau kama atasali peke yake nyuma ya safu, hapa tumemzungumza kaswali peke yake nyuma ya imamu. Vipi aliyeswali peke yake nyuma ya safu, safu mbili tatu, msikiti una safu tano, alafu yeye yuko kwenye safu ya peke yake ya sita, vipi hukumu ya mtu atakayeswali katika mazingira haya? Wanasema ahlul ilm, vivyo hivyo lau salla munfaridan Khalfa as-saffi wahdahu, akisali peke yake nyuma ya safu, la tasihu salatuhu, swala yake haisihi. Lihadith, kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema la salata limunfaridin khalfa as-saf, hana sala mwenye kuswali pweke nyuma ya saf, hana sala. Hadithi ameipokea Imam Ahmad na al-Imam Abu Abdullah Ibn Majah. Na ameisahihisha al-Allama Ibn Khuzaimah na al-Imam Ibn Hibban na al-Imam al-Busiri, na ameihasanisha al-Imam Ahmad kama ilivyokuja katika at-Talkhis. Na hili jambo lina khilaf mbali na hii hadith. Hadith haina khilaf hii hadith, kwamba hadith ipo na wameisahihisha baadhi ya ahlul ilm, wengine wameihasanisha kwamba ni hadithun hasan, haina utata. Hana sala mwenye kuswali pweke nyuma ya safu. Sasa ahlul ilmi katika kuifahamu hii na kuinyambua ndipo zilipotoka khilaf za maneno yao. Wakasema baadhi swala yake itaswihi, aliyeswali peke yake swala yake inaswihi, mamoja iwe kaswali ana udhuru au kaswali peke yake nyuma ya safu hana udhuru, swala yake itaswihi. Waweza kuuliza sasa hii hadithi ya Mtume hamjaiona? Utasema ipo, lakini ina maana nyingine hapo. Miongoni mwa hawa hawa wakatoka wengine wakazungumza kwa uwazi, wakasema kama atasali peke yake nyuma ya safu pasina udhuru wowote, kafanya karaha, amefanya karaha, makruh. Na haya ndiyo madhehebu ya maimamu watatu, alimamu Malik, alimamu Shafi'i, alimamu Abu Hanifa. Ila swala yake wameisahihisha kwamba ni sahihi, kafanya jambo makruhu, lakini swala yake wameisahihisha ni sahiha. Wamejenga hoja gani kuisahihisha swala yake? Dalili walizozitoa juu ya kuswihi kwa swala yake ni kule kuswali mwanamke mmoja nyuma ya safu, kwamba mathalan sisi tumeona hapa Anas na yatima na ajuza. Ajuza kule alikuwa na mwenzake, yuko peke yake, na huyu naye yuko peke yake. Swala ya ajuza haikubatilishwa na ya huyu haibatilishwi. Wakasema الرجال والنساء سواء في الأحكام الشرعية, wanaume na wanawake kwenye hukumu za kisheria wako sawa, wote wako sawa, ila katika yale yaliyovuliwa. Lakini kadhalika hoja nyingine walioitoa, kuna sahaba na hadithi ametaja Imam Bukhari nambari 783. Sahaba anaitwa Abu Bakra. So Abu Bakri, kuna Abu Bakri Siddiq na kuna Abu Bakra, kuna ta marbuta mwisho wa jina lake, Abu Bakra. Jina lake anaitwa Nufai' ibn al-Harith, ndiye mpokezi wa ile hadithi, inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard as-sana 12 shahra minha arba'atun hurum thalath mutawaliyat dhul qa'da dhul hijja wal muharram wa rajab mudar alladhi bayna jumada wa sha'ban. Pokezi wa ile hadithi Abu Bakra.
Nufai' ibn al-Harith. Huyu Nufai' ibn al-Harith Abu Bakra siku moja anaingia msikitini sallallahu alaihi wasallam anasalisha, yani mtume. Kipindi anaingia tu kwenye mlango mtume anarukuu, Allahu Akbar. Akaona yeye kwamba nikitoka mlangoni mpaka nifike kwenye safu naweza nikapitwa na ile rakaa, sababu atakayediriki rukuu ndiye amediriki rakaa. Akafanyaje Abu Bakra? Pale pale mlangoni akarukuu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, alafu atembea kidogo kidogo mpaka ipata safu ile, ipate ile rukuu. Alafu akamhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya. Mtume akamwambia zadakallahu hirsan wala ta'ud, Allah akuzidishie pupa ya mambo ya khairi Abu Bakra, tukio ambalo umelifanya usirudie tena. Kulau kama ingekuwa hakuipata ile, lau ingekuwa kule kuswali ile rakaa kuidiriki ile rukuu haikuzingatiwa kitu, basi Rasuli asingelimnyamazia kimya kwamba rudia ile swala, si ulikuwa uko peke yako kule alafu ndo ukajichomeka kwenye safu, rudia ile swala. Hakumwambia hivyo. Wa ta'khiru albayani an waqti alhaja la yajuz, kanuni inasema kuchelewesha kubainisha jambo wakati wa hitajio, jambo hilo halifai, na mtume hafanyi hivyo hata siku moja. Amwogopea nani asimbainishie haki? Hii pia ni hoja waliotumia wale waliosema swala itasihi kama kuswali peke yake. Mbona Abu Bakra ile rukuu kaipata nyuma peke yake? Hata kama alikuja akaingia kwenye safu, lakini kaianzia kule iko peke yake. Kadhalika hoja walizozijenga ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alipomzungusha Ibn Abbas kutoka katika upande wake wa kushoto kumhamishia upande wake wa kulia, hilo jambo lilifanyika ndani ya swala. Kwa iko ndani ya swala Ibn Abbas, sio kwamba alikuwa hajaleta takbiratul ihram, la, yuko ndani ya swala. Na hadithi kaitaja Bukhari na Muslim. Hivyo basi kama itafaa an yakuna al-infiradu fi juz'in min as-salah, kuwa kule kupwekeka mtu kumepatikana katika sehemu ya swala, basi pia yafaa kule kupwekeka kuwe katika swala yote, kwa sababu lau kama ingeikuwa jambo hilo la batilisha swala, basi kusingelikuwa na tofauti yoyote baina ya udogo wake au uchache wake na wingi wake. Umeelewa wanavyokusudia hawa? Ibn Abbas kaswali upande gani? Wa kushoto. Kulipatikana muda pale kaswali kushoto, muda ulipatikana kipindi fulani katika ile swala kaswali sehemu isiyo kuwa yake, alafu akarudishwa upande wa kulia. Lau lingelikuwa suala hili la kuswali upande wa kushoto sehemu ya swala yako la batilisha sala, basi mtume angelibatilisha sala ya Ibn Abbas, kwa kuwa kuna sehemu ya swala aliswali sehemu asiyostahili. Na wala hatusemi kwamba lakini swala nyingine kaiswali huku, kwa kuwa hakuna tofauti baina ya kidogo na kingi katika swala, katika makosa. Kosa ni kosa, liwe dogo liwe jingi ni kosa. Vivyo hivyo huyu aliyeswali sehemu ambayo kwamba haikuwa yake, kaswali nyuma ya safu, ni sawa na aliyeswali upande wa kushoto sehemu ambayo kwamba pia sio sehemu yake. Likiwa limemfaa huyu, basi pia limfae yule. Na wakasema mengine yasiyokuwa hayo. Al-Allama Ibn Baz rai yake rahimahullah, ambaye amekuja safu imejaa, atakiwa Aangalie khalal, upenyu, kuna uwazi, yani unamwangalia fulani na fulani, mbona huyu amejitanua sana, huyu miguu katanua sana, huyu mbona kakaa, huyu mbona nikimsogeza hivi na hivi panapatikana nafasi ya kuingia mimi hapa. Umeona hilo, lifanye. Pia itategemea na mazingira na wale watu. Wengine wamgusa hivi, ajifanya atikisha bega na mimi hataki. Kwa hiyo msogeze. Msogeza, msogeza, msogeza. Msogeza wa kwanza, wa pili, wa tatu, nafasi imepatikana, ingia. Wengine wanasema imekuja riwaya kwamba wamvuta mtu nyuma. Wamvuta mtu mmoja wamchomoa pale. Pap, ili muwe wawili huko nyuma. Ishatokea shekhe mmoja alituhadithia, kamchomoa jamaa akakubali kuchomoka, akaingia yeye pale pap. Sasa yule alichomolewa akabaki peke yake. Ametahayari wanasema. Ujinga wake umemghuri. Kavutwa kavutika. Alipovutika jamaa akaingia yeye. Mjinga ndo waliwao. Almuhim, hili halipo kisharia, ila waweza ukaweka sawa ikapatikana furja, nafasi, na wewe ukaingia. La pili, Sheikh Ibn Baz anasema rahimahullah, likikosekana hilo bas angalia pale kuliani mwa imam kuna mtu hakuna. Kama hakuna mtu, nenda kakae kuliani mwa imam. Kakae kuliani mwa imam, upande wake wa kulia. Na hili pia linahitaji utambuzi katika jamii zetu hizi. Mwingine anaweza kaona yani utavukaje mpaka umfike imamu kule mbele. Limeshindikana hilo, hakuna wasaa. Ibn Baz anasema simama, msubiri mtu aje. Simama hapo hapo ulipo, msubiri mtu aje. Hujaanza kuswali, wamsubiri mtu aje. Ametokea hewa Allah, hakutokea. Watu wakimaliza swala kimswala swali. Wamechukulia kimadhhabi ya Kiahmada kwamba hana sala munfarid nyuma ya safu. Lakini al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala na yeye pia anasema kauli hii kwamba hana sala atakayesali peke yake nyuma ya safu. Lakini akaashiria maneno yake ni kwa yule ambaye imma kafanya uzembe tu, nafasi ipo, labda aweza akafanya kadha wa kadha, hakutaka hilo, au nafasi ipo ya kuingia pale, hataki agusane na bwana fulani mfano, akaona tu aswali peke yake nyuma ya safu, kama walivyokuwa baadhi ya watu misikitini. Kwenye misikiti kuna vituko vingi, safu haijakamilika, kuna wengine washapanga safu nyingine. Yatokea. Mtu anaona kuna wasaa pale anaweza akaingia yeye, bali akaingia wawili. Mpaka nifike kule kazi gani? Hapa hapa. Aanza safu yake. Anabaki peke yake mpaka mwisho wa swala. Hana sala. Kila mmoja na lake. Sababu tunaongozwa na aljahl, kutokufahamu misingi ya dini. Bwana mmoja msikiti fulani, katika msikiti wetu wa mwanzo tulikuwa tunaswalisha, twampanga safu ile kwamba al-ka'bu bil-ka'b, mguu kwa mguu, bega kwa bega. Hataki kugusisha mguu wake na mguu wa ndugu yake. Tukamwambia hapa lazima upange mguu kwa mguu. Anasema kama lazima mimi nitatoka, bora nitoke. Bora utoke, bora nitoke. Huyo akatoka. Hataki kugusana na mtu. Jamii hii tunayoishi nayo. Almuhim, baadhi ya ahlul wakaichukua hii hadith katika mahmali iliyokuwa nzuri, kwamba yule ambaye nafasi imepatikana katika safu au anaweza akafanya jambo akaingia katika safu lakini akapuuza akaswali peke yake, huyu hana swala. Na baada ya swala atakiwa akimswala aswali tena. Lakini akasema al-Allama al-Uthaymeen katika maelezo yake, ikiwa nafasi hakuna, pamejaa, hakuwa na dhamira ya kuswali peke yake, hakulipenda hilo, Akasali akitaraji atakuja mtu ataungana naye, hakutokea mpaka swala imeisha. Huyu tunamwambia tena la wajiba ma'al ajz, hakuna wajib sehemu ambapo kwamba umeshindwa kuwa na jinsi tena. Ila sisi tutamwambia kama nafasi ya imamu ipo, kwa maneno ya Ibn Baz aingie kule kwa imamu, kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pembeni mwa Abu Bakar as-Siddiq kipindi cha maradhi yake. Dhahiri. Turudi kwenye kitabu. Wayasihu wuqufu al-imami wasata al-ma'mumina, na inasihi kusimama imamu katikati ya wasata al-ma'mumaini, sio ma'mumina. Wayasihu wuqufu al-imami, yasihi kusimama kwa imamu wasata al-ma'mumaini, katikati ya maamuma wawili. Lianna ibn Mas'ud, kwa sababu Abdullah ibn Mas'ud salla baina Alqama wal Aswad, aliswali baina ya maamuma wawili Alqama na mwenzake Al-Aswad. Waqala, na akasema, hakadha raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa'al, hivi ndivyo nilivyomuona bwana mtume akifanya sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ametaja al-Imam Abu Daud na amesahihisha al-Allama al-Albani katika Irwaul Ghalil mjiladi wa pili ukurasa wa 319. Na pia tulisema ameitaja nani? Al-Imam an-Nasa'i. Tulisema kujuma ametaja pia al-Imam an-Nasa'i na al-Imam Muslim kama sijasahau. Naam, Muslim na Abu Daud na al-Imam an-Nasa'i. Na tukatoa maelezo kwamba baadhi ya ilmu wanaonelea hii hadith mansukh, imefutwa, lakini wanawazuoni hawa kwa kuwa wameonelea bado ni sahihi, na yaweza kawa ni mansukh ikawa ni sahihi. Yani kuwa ni mansukh haina maana kwamba ni dhaif, ila wao wakaibeba kwenye mbereko mwingine. Lakini yakunu dhalika muqayyadan bihali dharura, wakaichukulia hivyo wao, hilo litakuwa katika hali ya dharura. Kina alimamu Shafi'i na wengineo wanaonelea kwamba haya aliyoyafanya Ibn Mas'ud ni yale aliyojifunza katika sifa ya swala ya Mtume Makka, yamefutwa. Hawa wakaonelea kwamba hili ni katika hali ya dharura. Wayakunu al-afdal huwa al-wuqufu khalfa al-imam, lakini lililo bora zaidi ni hawa maamuma wawili wasimame nyuma ya imam. Wanasema watakunu nisau khalfa sufufi rijal, na wanawake wawe nyuma ya safu za wanaume. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu, kwa ushahidi wa hadithi Anas Allah amridhie, anasema safaftu ana waliyatimu waraa, tulipanga safu mimi na mwenzangu ambaye ni yatima nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala ajuzu min waraina, na yule ajuza alikuwa nyuma yetu. Hadithi ametaja alimamu Muslim nambari 658. Tayib, vipi wakikusanyika maamuma wanaume, watoto, khuntha na wanawake? Wakikusanyika maamuma kwa pamoja msikitini, tuna watu wazima, watoto wadogo na makhuntha wenye jinsia mbili, ana ya kike na ana ya kiume, maumbile yamezaliwa hivyo, anaitwa khuntha almushkil, atatiza, tumjui ni kike wa kiume. Yuqaddamu ar-rijal, hutangulizwa watu wazima kwa ushahidi wa hadith, liyalini minkum ulul ahlami wan-nuha, wanifuate wa mwanzo, yani nyuma yangu katika saf, ulul ahlam, watu wazima waliobaligh, wan-nuha, na wenye akili na maarifa. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia hao, vijana vijana vidogo vidogo hivi kadha kadha, vitoto vidogo.
Japo wamesema baadhi ya ahlul ilm hakuna dalili ya watoto wadogo kuwekwa safu yao, na hii ndio kauli yenye nguvu. Kwa baadhi wakawapanga watu wazima kisha watoto, na hili halina dalili, sababu halami hapa imetafsiriwa kwamba ni watu wazima, imetokamana na alhulum, idha balagha min wa idha balagha al-atfalu minkum alhuluma, baligh hiyo, wameota ndoto za kitu kizima, wameshakuwa watu wakubwa sasa. Lakini pia ina maana nyingine, akli. Inna fika khaslataini yuhibbuhuma Allah, alhilmu, aqli, wal ana. Mtume anamwambia Ashajj Abdul Qais, Ashajj, wewe una mambo mawili Allah anayapenda. Unafanya mambo yako kwa kutumia akili yako vizuri, na unafanya mambo yako taratibu kabisa kwa mpangilio. Kwa hawa wakaonelea baadhi ya ahlul ilm watangulizwa watu wakubwa, watu wazima, lakini inaweza kana mtu mzima hafahamu mambo ya swala, na kuna kijana anafahamu mambo ya swala, wamtangulizaje huyu? Imamu anakosea akasimama tu kama mnara, mpaka sura za juzu amma hawezi kumzindua imamu. Imamu anakosea kwenye lam yakun, kanyamaza kimya. Wako hawako tu hao. Ana ikhlas, kaifadhi ikhlas, tabati yada kidogo na inna ataina. Imamu anakosea kwenye lam yakun, hana. Imamu hajui, amesahau jambo, hawezi kumwambia subhanallah. Imam katengukwa na udhu, amvuta mweke agoma. Sababu imamu hataki kutoka mpaka amweke mtu pale. Sasa amweka mtu, jamaa agoma, vutu havutiki, kanasa. Sasa wa kwa nini wapenda kukaa hapa mbele? Leo hujui mambo ya hapa. Hapa pana taratibu zake. Kwa wanaangaliwa wanafahamu, wana maarifa na fiqh ya sala, ndio wanakaa pale. Sahaba alikuwa akiwapiga baadhi ya vijana, anatoa sehemu ile wanakaa wao, zama za masahaba. Yaani mtume akashakufa sallallahu alaihi wasallam. Tuzungumzia zama za masahaba na matabi'in. Imekuja riwaya hadithi, sahaba alikuwa akimvuta mtu amtoa afu anakaa yeye pale. Sehemu yetu hii, sehemu za wanawazuoni, masheikh ni maarifa, ndio wakae pale. Alafu wanawapanga watoto wadogo, alafu wanawapanga khuntha, khunatha, wingi wa neno khuntha, khunatha, wale ambao wenye jinsia mbili wanawekwa huko. Thumma an-nisa, kisha wanawake. Naam, hawa kwa mujibu wa yale tulioyaona katika fiqh yanayohusiana na mlango wetu huu wa leo, mawqifu al-imam min al-ma'mumin, sehemu ambayo atasimama imamu na sehemu wanayosimama maamuma, hali gani asimame wapi, kwa hali gani asimame wapi. Hiyo ndio darasa letu kwa leo, na tumelihitimisha kwa husnul khitam, walillahi alhamdu. Kwa hiyo masala ambayo yako mbele, almasala alkhamisa, ma yatahammaluhu alimamu anil ma'mumin, ambayo anayabeba imamu kwa niaba ya maamuma. Masala haya na yatakayofuata ni katika darasa lifuatalo kwa siku kama ya leo insha Allah taala. Aadhini muadhin kama kutakuwa na maswali baada al-adhan. Naam, kuna swali? Tafadhali.
Anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa nauliza hao watu ambao ni huntha wanakuwa wanawake au wanaume, yani wanatumia upande gani?
Wanasema ahlul ilmi inaangaliwa Ile ala yake inayofanya kazi. Kwa hiyo ikifanya kazi ile ala yake ya kiume basi atawekwa na wanaume. Kama afanya kazi ile ala yake ya kike atawekwa na wanawake. Naam. Tayib, msali imekwisha. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.